Basi mama, nikushukuru. Na hapa ninavyotoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake nikaifanya hii kazi, ili mradi jambo langu likamilike.
Basi sawa.
Kwa sababu naona wakati unaenda, jambo langu nataka nilikamilishe, si unajua tena.
Sawa, na mimi nasubiri fimbo hapa.
Mama, usijali mama, katika hili unanipambania sana na mimi sitaki kukuangusha.
Sawa.
Nyangwende, Nyangwende, Nyangwende.
Safi.
Nyangwende, Nyangwende, Nyangwende.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Kinaya, Kinaya, Kinaya. Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Kuna ugeni, tena ugeni mzito na uko sawa, sio heri huyu Unju bin Unuki. Sasa basi, ngoja nimpe jaribio. Tam tap tap screen upwidu kitamkuta.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Ndio hii. Ndio hii sasa, leo hamna kuchelewa. Agusisha, chukua fimbo mbele. Oya. Maelekezo yanazingatiwa kama nilivyoelekezwa. Sijui juu, sijui chini. Sasa napiga katikati kwenye mfupa.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Nitakutap tap screen upwidu we. Imetrend hiyo. Mzumeni, unachokifanya huo ni mwao, hiyo ni ngondo. Sasa basi, sio kosa lako, siwezi kulaumu. Yeye anamlaumu mamako kukuzaa saa 11 alfajiri, lakini ndio maana huna. Sasa ngoja nikufanyie kitu. Simama.
Unachokitafuta au unayemtafuta una uwezekano wa kumpata kwa namna yoyote, lakini utakiwa utumie taratibu na sio kufosi, ungesababisha matatizo. Sasa basi, na kutoa uzandu uzandu uliokuwa nao na kuweka sawa, unaelewa?
Kinaya,
Unaionaje?
Mwili wangu naona uko mwepesi.
Ina trend hiyo, tena imetrend kweli kweli. Sawa, hapo bado wewe ulikuwa katika kiza na ulikuwa unapelekeshwa. Unayemtafuta amepotea kwa mmiliki wake, kwa muhusika wake, kwa mtu anayemwendesha kupitia hii fimbo. Unaelewa? Sasa basi, hii fimbo ndio itakayotumika kumrudisha yeye. Mlichokuwa mnakosea, mnatumia mbinu mbadala za kuiteka hii fimbo basi na ridhaa yangu mimi. Ridhaa ingetoka kwangu basi mngepata. Nyie mlikuwa mna force, ndio maana ikawa ngumu. Sasa nyoosha mikono yako. Shika, ishike. Nimekupa mimi, ndio maana umeishika kwa ridhaa yangu na sio kwa matakwa yenu nyinyi mliotaka, msingeweza kuishika. Omba. Huyo unayemtaka umempata, na kwa kudhihirisha hili liko sawa, wabaya wako wote utawajua. Mwenye kusudi baya utamjua, mwenye lengo baya na wewe utamjua. Kwa hiki nilichokifanya kwako katika miiko ya uganga, naomba ufute uso wako. Unauona mwanga eh? Imetrend hiyo, unaweza ukaenda. Nenda. Mwangalie. Da. Ubaya aibu. Huyu mwana alikuwa anakufa huyu, alikuwa anamfanya kisusio. Da. Imetrend hiyo. Nitakutap tap screen. Upwidu.
Oh mama, sijatakuwepo. Odi.
We Mzumeni we. Kwa hiyo unataka kuniambia Kinaya tayari ameshakupandikishia uchawi tena eh? Ameshakuambukiza uchawi ili uje kunizuru. Mzumeni toka. Toka! Mzumeni toka. Sitaki, sitaki, sitaki usiongee chochote, sitaki. Toka. Toka.
Wema. Mimi nimefanya haya yote kwa ajili yako, mwisho wa siku sasa na wewe unakuwa adui sasa. Eti toka toka toka. Wewe nimekwambia usije. Nimekwambia usije, toka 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 bwana. Toka. Nimekwambia toka. Toka. Na hili utagharamikia kwa sababu umeshaingia katika vita na mimi. Toka Mzumeni. Mzumeni toka, usisogelee. Toka toka toka. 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 Nimekwambia toka bwana. Nini? We. Ina maana huyu Kinaya ameshamuingiza katika mchezo mbaya huyu mtoto. Ameona amtumie huyu mtoto kwa ajili ya kuja kunizuru mimi. Sasa lazima nimtumie taarifa mshirika. Afadhali umekuja mshirika.
Nini?
Hapa ubaya ubwela. Ubaya ubwela mshirika. Kaa hapa. Kaa tuongee.
Nini tena nawe?
Kaa mshirika tuongee. Maana hata sielewi mwenzio. Mshirika, yule mtoto kijana yule. Kijana Mzumeni yule amebadilika. Kijana Mzumeni ametusaliti. Mzumeni tayari ameshaingia katika ubaya. Kinaya ameshamuingiza katika uchawi ili aje kunizuru mimi. Kwa sababu Mzumeni amekuja hapa. Huo je aliyokuja sio Mzumeni yule ambaye unamjua wewe. Sasa hapa mshirika lazima tufanye kitu.
Nyangwende, wewe ulitokea sana kumwamini yule kijana.
Zinja.
Nilikwambia huyu kijana yupo karibu na Kinaya, ukutaka kusikia. Haya alimkukuta.
Huyu kijana kwa kuwa amechokoza yeye moto. Sawa? Kwa sababu haiwezekani kijana mdogo namna ya heti anataka kunipelekea moto mimi. Kweli? Eh? Mimi anipelekea moto mimi? Mtoto mdogo huyu.
Kwa hiyo ulitaka kukupelekea moto.
Uongo. Huu uongo. Hapa lazima tufanye kitu. Huyu Mzumeni kwanza mshirika hatujanywa damu siku nyingi. Sawa? Huyu Mzumeni tunatakiwa tunywe damu yake. Halafu tukitoka hapo inatakiwa tukamuue Kinaya pia. Naye tunywe damu yake. Kwa sababu tukishamuua Kinaya hapo tutapata fimbo. Tukishapata fimbo na yule wa msituni tutampata. Tukishampata na yeye tumpoteze. Kwa sababu hapa mambo nishaona yataharibika. Nitaumbuka mimi mshirika, tutaumbuka.
Sasa Nyangwende, tufanye kitu kimoja.
Sawa.
Mzumeni kawasha moto, Kinaya kaanzisha moto.
Ndio. Kabisa.
Sasa huyu au hawa wote ni wa kuwafanya kitu kibaya.
Kabisa.
Niache niende nikajiandae, nikaweke mazingira yangu sawa. Hawa wote hawa ni wa Mtoli.
Mtolile.
Mtoli, vita wameianzisha, tunataka kuimaliza.
Mtolile. Sawa. Sawa.
Anakushindaje mtoto mdogo?
Mimi nashangaa
Unakuwa mzembe mzembe mpaka watu wanataka kuchomeka.
kwenye moto hapa.
Usikubali unapelekewa moto. Sawa?
Sawa. Siwezi kukubali mtoto mdogo kama akanipelekea moto mimi. Mtoto mdogo huyo anipelekee moto mimi? Ah, uongo. Uongo. Hapa lazima na mimi nikaandae silaha zangu za kivita.
Nyangwende, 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 Nyangwende.
Lazima nikaandae mabomu yangu.
Nyangwende, huyo ndo ambaye anatoka kidogo,
Mshirika. Kabisa. Huyu ni mtoto mdogo sana. Haiwezekani mtoto mdogo kama huyu atake aje nyumbani kwangu mimi kunipelekea moto. Mimi huyu leo lazima tumtoe nje na tukisha tuondoke naye.
au tumpake mafuta.
Huo sasa upigiji. Huyu hatumpaki mafuta. Huyu tunaondoka naye afu tutajua cha kumfanya huko huko.
Tuchome ndani. Uongo.
Uongo. Tujaribu tena. Inawezekanaje? Inawezekanaje?
Mbona mgumu hivi?
Mbona kugumu?
Inawezekanaje? Mtoto mdogo kama huyu, ina maana unataka kuniambia ameweka zindiko hapa?
Unamshindwaje?
Mimi nashangaa. Hii inawezekanaje? Na amepata wapi jeuri hii? Mtoto mdogo namna hii? Ina maana
Yaani Mzumeni wa kuweka zindiko kubwa kama hivi.
ye atakuwa ameweka zindiko huyu. Na jeuri hii ameipata wapi?
Huyu Kinaya.
Kweli.
Huyu ni Kinaya.
Hakuna mwingine, ni yeye. Ni yeye huyu, ni yeye Kinaya. Sasa tunafanyaje mshirika?
Mimi naenda kijijini kwangu. Naenda kujiandaa. Alafu tunarudi tena.
Basi sawa, na mimi acha niende nyumbani kwanza.
Haya sawa.
Sawa.
Mbona sauti yake? So yeye kweli? Ngoja nikamwangalie, inawezekana katokea. Mambo? Ngoja nikusaidie. Taratibu. Pole, pole. Umetembea sana. Ila pole. Hapa ndo nyumbani. Kabla ya yote ngoja nikusafishe kwanza. Mradi ukae vizuri. Umechafuka sana. Usiogope. Kuwa na amani.
Nataka umsafishe safi. Usiogope. Mbona sana za kupendeza. Kwa ni vumbi kibao. Mbona sana za kung'aa. Usijishike sasa. Subiri. No. Mbona sana kupendeza. Wewe unatakiwa uwe. Sasa ningepata kitu ningekubana na nyingi. Nitakubana baadaye. Karibu, hapa ndo nyumbani. Kuwa na amani. Huku hayupo, huku hayupo, huku hayupo. Toka ndani. Sija tu akamchukua akamfanya vibaya huko. Nitamtafutia wapi? Nashukuru nimekuona, kwani ulinipa wasiwasi sana. Sijajua utakuwa wapi au utakuwa umeenda wapi. Kumbe upo humu ndani. Unaonekana ni binti mzuri sana. Sijajua kimekukuta nini huko ulipokuwa mpaka unakutana na mimi. Kwa muonekano wako unaonekana umeanza kuziteka hisia zangu.
ila nitakusaidia. Lakini kinachonishangaza, nimeishi na wewe ndani ya siku mbili tatu hizi, kila ninavyojitahidi kukubadilisha uwe kama mabinti wengine au binadamu wengine, bado unarudi kwenye hali yako ile ile ulikutana nayo. Sijajua nini kinasababisha, ila sitajali, nitapambana, nitasimama kwa ajili yako. Sasa hapa kesho lazima niende kwa Kinaya nizungumze naye. Naamini kuna kitu atakuwa anajua, hata kama akijui atanipa hata ushauri.
Mzumeni, Mzumeni.
Naam. Bwana Kinaya, karibu ndugu.
Shukrani.
Za kwako.
Mimi niko salama, niko njema, sijui wewe.
Nadhani ujio wako ni juu ya yale masuala ambayo nimekuja kukuambia nyumbani kwako. Karibu sana.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Nani Kwa hiyo hata haja kwenda kwake. Yaani mimi nahangaika na mfuata kwake, kumbe anahangaika mitaani na watu.
Fikiria wale walikuwa namna wanamfuata
Yule si Loda yule.
na yule nani? Eh bwana, tufuatilie mkumbo tuone wanaenda wapi.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.